من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa yetu ni kuhusu uadilifu, kwa lugha ya Kiarabu al-adlu, na tumezungumza mengi sana huko nyuma katika mfululizo wa mazungumzo yetu. Uadilifu umepewa maana nyingi sana na wataalamu mbalimbali, lakini kuna tatizo katika zile maana. Sisi tunajifunza kupitia kwa Imamu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib maana ya uadilifu, kwa sababu miongoni mwa makosa makubwa ni kwamba maana nyingi za uadilifu zilizoelezwa kinyume na maelezo ya Imam Ali ni maana sawa, lakini hueleza sehemu ya uadilifu, sio uadilifu wote. Na ndio inapaswa ujue yale mafungu ya uadilifu ni yepi. Lakini Imam Ali maana aliyotupatia inakusanya sehemu zote na aina zote za uadilifu. Alipoulizwa katika maneno marefu, lakini mahalo shahidi ni hapa, al-adlu yadha'u al-umura mawadhi'aha, uadilifu unaweka mambo mahala pake. Tupigie mstari neno al-umura, mambo. Hakusema Imam Ali uadilifu unaweka vitu mahala pake, amesema mambo, kwa sababu vitu kuwekwa mahala pake ni jambo linalofahamika kwa watu wote, lakini kuyaweka mambo, na tukisema mambo tunazungumza vitu vya kidhahania, yani abstract. Vitu vya kidhahania ni vile vitu ambavyo hauwezi kuvihisi kwa common senses, yani huwezi ukavinusa, ukavionja, ukaviona. Ndio mambo maana yake. Kwa hiyo kuweka vitu mahala pake panapostahiki ni sawa na watu wote wanafahamu, lakini kuna kuweka mambo vile vile, yani yale mambo yakawekwa mahala pake. Hili ni jambo jingine. Walimwengu wanajua kuhusu kuweka vitu mahala pake panapostahili, lakini walimwengu ni wageni katika kujua vipi mambo yanawekwa mahala pake. Ndio zile maana tulizozungumza kwamba Qur'ani inatuambia kwamba siku ya Kiyama mambo yanapimwa, sio vitu tu, kwa sababu amali zako ni vitu ambavyo utaviona, ni mambo ambayo utayaona. Wawajadu ma amilu hadhira, kwamba siku ya Kiyama wanadamu watakuta yale walioyafanya yamehudhuria. Haya yatahudhuria vipi? Maanake watayaona walioyafanya. Kwa hivyo ikiwa ulisema haki, ulifanya haki, ulitamka kauli nzuri, pia utaiona. Ndio tukasema kwamba mbali na kuwa mizani inapima vitu vyenye kuonekana, lakini siku ya Kiyama Mungu anatuambia sio hivyo mnavyojua tu. Mizani itapima amali za mtu, zinatiwa katika mizani. Sasa amali yako ni usalimia watu asalamu alaikum, itawekwaje katika mizani? Itapimwa vile vile. Sasa hii ni maana nzuri sana kama tutakavyoona. Al-adlu yadha'u al-umura mawadhi'aha, uadilifu huweka mambo mahala pake. Haya, je, mambo yasipowekwa mahala pake inakuwaje? Inakuwa kinyume na uadilifu. Kwa lugha nyingine inakuwa ni dhulma. Hadithi ya Mtume maarufu inasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, jambo likiegemezwa kwa asiyestahiki basi subiri kiyama. Na neno subiri kiyama maana yake litaharibika. Hapa neno amri limetumika kule kwa wingi, hapa kwa umoja. Jambo likiegemezwa kwa asiyestahiki, Mtume anasema basi subiri kiyama, maana yake ni kwamba jambo litaharibika. Kwa hivyo lau kama jambo likiegemezwa kwa mtu anayestahiki, basi itakuwa maana yake ni nini? Itakuwa ni uadilifu, kwa sababu al-adlu yadhau al-umura mawadhi'aha, uadilifu huweka mambo mahala pake. Kwa lugha nyingine, akipewa kazi ya udaktari asiyekuwa daktari, unasubiri nini? Kama si daktari akapewa kazi ya upasuaji, kazi ya kutaja dawa inayotakiwa utumike kama ilivyokuwa leo hii, yeye akupe wasifu wa dawa za kutumia na yeye si daktari, unachokisubiri ni nini? Ndio ile fantadhiri asaa. Tuko katika maana ya Imamu Ali, maana yake si uadilifu mtu asiyekuwa daktari kufanya kazi ya udaktari, na kama akifanya fantadhiri asaa, tizama hali ya mgonjwa itakuwaje. Akapewa vyombo vya upasuaji, hali yake itakuwaje? Mtu si mfamasia akafanya kazi ya kutoa dawa, fantadhiri saa, mgonjwa akazitumia, basi tizama hali ya mgonjwa itakuwaje. Sasa usitizame udaktari tu kwa sababu ni jambo liko sensitive, kila mmoja analiona kwamba anampasua mgonjwa na yeye si daktari. Lakini dunia inashindwa kutizama mwalimu anapopewa ualimu, asiyekuwa mwalimu anapopewa ualimu. Si mwalimu, lakini akapewa darasa akawa mwalimu afundishe. Fantadhiri saa, subiri wanafunzi watakuwaje. Asiyekuwa mhandisi anapopewa kazi ya uhandisi akatujengea madaraja, madaraja yale yakapita magari, yakapita masemi trailer, fantadhiri saa. Kwanza si uadilifu, lakini kitakachotokea utakiona, sio? Kwa sababu usnida al-amru ila ghairi ahlihi. Na hata wewe katika hali ya kawaida, anapokwenda kuposa asiyekuwa mposi, fantadhiri saa, unaweza ukakosa mke unapotuma asiyekuwa mposi akakuposea. Hata kama una sifa zote unaweza kukosa nani? Mke, kwa sababu hata kule vile vile kuna watu ambao ni ahlun, wanajua wabishe vipi hodi, watumie misamiati gani, watumie lugha za kukopesha, lugha za tashbihi. Hawaendi direct katika mambo ya kuposa, sio? Wakikusamehe sana katika mila zetu watakupiga faini, sio? Kwamba huna adabu kutokana na namna ulivyokuja. Lakini unapotaka kuposa, tizama kama wazee, watu wazima, alafu watu ambao wana lugha ya kuposea. Unapochukua vijana wenzako marasta na miendo yao ya ajabu, alafu unawakabisha hodi, watapewa mke? Kwa unakwenda kwa wazee, watu wazima wanaojuana na wale wahusika, wana lugha zile. Sasa hii ni mifano tu ya kuiona maana ya uadilifu kwa Imamu Ali. Sasa huwezi ukaelewa maana zote hizi bila kujua zile aina za uadilifu. Na kwa kuwa tuko darasani, kuna maeneo tunahitaji tuulize swali alafu tujibu, kwa sababu aina ni nne kwa mujibu wa Ashahid Mutahhari.
Uadilifu wa Mungu una aina mbili katika viumbe, maumbile, viumbe vyake. Kwa lugha hiyo ni kwamba Mungu kaweka kila kitu mahala pake, kila kitu kakiweka mahala pake. Wasamaa rafaa wa wadaa mizana, akanyanyua mbingu akaweka mizani. Kwa hivyo maana ya kwamba Mungu ni mwadilifu katika maumbile, katika kuumba, katika viumbe, ni kwamba kila kitu kakiweka mahala pake. Sasa ukija kuzungumza sasa, mbona mtu mwingine bwana anazaliwa jicho haliko mahala pake? Kasome kwamba kitu gani kimekosewa ikawa hivyo. Ndio maana ukisoma katika fiqh utafundishwa hata namna ya kumwendea mwenzako, ahli yako, na namna ambazo zinaweza kuleta athari za kimaumbile. Maelekezo yapo, sio? Ukisoma kwa wataalamu wenzetu kuna kitu kinaitwa at-tafratul jiniya. Waingereza wanasema mutation. Mutation ni kama vile unavyoona watu wengine wana macho blue nini, ile si asli, ile ni mutation, at-tafra aljiniya. Haya ni mabadiliko katika jini yanaweza kutokea, wanaeleza wataalamu sababu zake, sio? Unaambiwa kwamba usimwendee hali yako katika hali fulani na kwa namna fulani. Unaelezwa mtoto ili awe ana akili nzuri na atoke labda ana sura nzuri, binti anapendeza, tumia nini kabla ya kumwendea ahli yako. Kwa mfano, hii natoa mifano tu sababu tumezungumza katika mfululizo wa mazungumzo yetu ni maeneo gani ambayo mwanadamu anaweza kuwa ni sababu ya ile mizani ya Mungu kupotoka. Sasa uadilifu katika maumbile Mungu kishafanya, sio kazi yetu. Wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzuni, kila kitu kaotesha kwa mizani, kwa uadilifu. Tunachotakiwa sisi ni nini? Ni kuilinda mizani ya Mungu. An la tatghaw fil mizani, tulinde ile mizani ya Mungu, tusiharibu kile alichokipanga na tuige, na si tupange ya kwetu, ikiwa Mungu ndio role model wetu. Na ndio leo utaona hata wanaotengeneza majeti, wanaotengeneza ndege mbalimbali ya kivita, wanaiga maumbile ya viumbe vya Mungu, kwa sababu yeye ndiye alianza kupanga. Sisi wengine tunapanga kwa mujibu wa mipango. Hata magari haya shepu zake zile, mtu anajaribu kuimagine umbo ambalo tayari lipo. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi, ile mizani ya Mungu kwanza tuilinde, lakini yeye kishaiweka, haiko katika viumbe nje ya wewe, hata wewe mwenyewe. Ndio utaona katika Uislamu hata wewe kukata kidole chako ni haramu. Sema ni changu, lakini chako chako vipi? Uamue kubadilisha maumbile ukajiharibu wewe, unasema mali yangu mimi. Hapana. Na hii hata sio sheria ya Mungu tu, ya wenye akili wote, sio? Ndio leo mtu akitaka kujiua ikatokea bahati mbaya hakufa, huyo ni mtuhumiwa. Mimi sijataka kuua mtu, mimi nataka kujiua mwenyewe bwana, kwa nini mnishtaki? La, huna haki hiyo. Hizo ni sheria pia za kibinadamu, lakini sheria ya Mungu ni kwamba hata wewe mwenyewe kujidhuru haifai. Kufanya la kujidhuru wewe, kubadilisha maumbile, maanake kubadilisha mizani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa sehemu moja ya uadilifu wa Mungu katika maumbile, katika viumbe. Ya pili katika sheria. Sasa ile tuna khiari, uhuru baina ya kufuata sheria ya Mungu na usifuate. Ukifuata sheria ya Mungu matokeo yake ni nini? Ni uadilifu. Ya tatu ni al-adlu al-fardi, ambayo ni sehemu ya al-adlu al-insani na al-adlu al-fardi wal-adlu al-ijtimai. Mwanadamu mwenyewe wewe unajifanyia uadilifu katika nafsi yako, katika nyanja zote. Mwili wako unaofanyia uadilifu, una balance, unaweka mizani katika kula kwako, katika kufanya kazi kwako. Kuna watu wanafanya kazi kupindukia, hali kwa wakati, halali vya kutosha, Hiyo inaitwa ni dhulma ya nafsi, yeye mwenyewe anajidhulumu. Dini haitaki hivyo. Kwa hiyo lazima kubalance, na tutaona vipengele vinne vitano vinavyotoa maana ya uadilifu. Halafu unakuja katika al-adlul ijtimai ya kijamii. Nataka tuelewane. Uadilifu katika maumbile au viumbe vya Mungu, uadilifu unaopatikana kupitia sheria za Mungu kuzifuata, uadilifu wa mtu kwenye nafsi yake yeye kujitendea mwenyewe, halafu uadilifu wa kijamii. Mafungu manne, sio eh? Sasa uadilifu wa kijamii kuna uwanja mpana sana. Sisi tunapokuwa ni jamii, kuna kanuni zinazotawala maisha yetu ya kijamii, zinatakiwa ziwe na uadilifu, yarhamukallah. Na katika uwanja mpana unaojadiliwa, ndio maana nikasema ukienda kwa wataalamu wengi hata wa kimagharibi, wakieleza maana uadilifu utaiona iko sawa, lakini inahusu uadilifu wa kijamii tu, haijamgusa mtu binafsi, haijagusa uadilifu wa Mungu wala uadilifu wa kisheria na katika maumbile. Ndio sasa kina Jean Jacques Rousseau na wenzake wa magharibi hawa wanadhana ile ya social contract. Social contract maana yake ni al-aqdul ijtimai. Kigezo cha uadilifu ni makubaliano ya kijamii. Makubaliano ya kijamii wengi wape. Kuna wanafalsafa maalum wanaitwa wanafalsafa wa makubaliano ya kijamii, kongamano la kijamii, social contract philosophers. Yaani wanadamu wakikaa wakakubaliana jambo hili ni sawa, kulifanya huwa ni uadilifu. Wakisema si sawa, maana yake linakuwa si sawa. Na dhana yao imetegemewa katika wengi wape. Ndio tukabatilisha dhana ya wengi wape ndani ya Qur'ani, kwamba Qur'ani inaonyesha kwamba sio kila mara wengi wako katika haki, bali mara nyingi wengi wanafanya batil. Kwa hiyo kigezo cha wengi wape ndio haki, si kigezo sahihi. Na hata peponi watakaokuwepo sio wengi, asilimia kubwa hawatakuwepo peponi. Na Qur'ani inaonyesha wachache, thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin, wachache katika mambo ya haki, wachache mara nyingi ndio wanashikilia. Sasa tukubaliane, tumeelewa hizo aina nne, sio za uadilifu. Nataka tuelewe vitu vingine tena vinne vitano, ndivyo vitakavyotusaidia kuelewa uadilifu kwa mtazamo wa Kiislamu. Uadilifu popote utakapoelezwa katika riwaya utakazoziona, utapimwa kwa mambo haya. Kwanza, kwa usawa. Kuna maeneo uadilifu unapimwa kwa kuwepo na usawa. Maeneo hayo huwezi kupata uadilifu bila atasawi, almusawat, bila usawa. Moja hilo. Kuna maeneo uadilifu unapimwa kwa kitu kinachoitwa al-insafu. Insafu, fair, kutokupendelea. Wakati huo usawa inakuwa ni dhulma, inahitajika insafu. Tumeeleza kwa kirefu, insafu ni neno linalotokana na nisfu, na nisfu ni kufanya nusu na kufanyiwa nusu, ni kugawa, kubalance baina ya nusu na nusu nyingine, uadilifu unapatikana, sio? Unafanya kuwafanyia watu ili na watu wakufanyie kile ulichowafanyia. Tuna balance maisha, maisha yanakwenda. Nusu ni kununua na kuuza, unatoa nusu, unapewa na wewe nusu nyingine, inapatikana thamani kamili ya kitu. Tumeeleza kirefu sana, mtu akifuatilia nyuma ataliona hilo. Ilikuwa ni darasa kamili kuhusu insafu. Kwa hiyo sehemu ya pili ni uadilifu utakaopimwa kwa insafu, kwa kutokupendelea. Wakati huo usawa hauna maana, kinachoangaliwa kwamba amependelea hajapendelea. Kwa hiyo mtu mwenye wake wawili kulala huku siku moja na huku siku moja ni usawa, nao ni uadilifu. Lakini kuipa familia moja kubwa matumizi sawasawa na familia ndogo ni usawa, lakini si uadilifu. Kuwapa sawa wote matumizi hawa ni usawa, lakini si uadilifu. Insafu ni kuwapa kila mmoja kwa kadiri ya mahitaji yao. Pale usawa Tunaupisha utoke. Inaingia zamu ya nini? Ya insaf, kutokuwa mtu kuwa fair. Hawa wape 20,000 familia kubwa, hii ndogo ipe 5,000, kwa kadri ya mahitajio. Umefanya uadilifu japo hukufanya usawa. Nukta ya tatu, neno mizani tulipigie mstari. Kuna maeneo tutakayoyaona uadilifu unapimwa kwa kigezo cha kuwepo na mizani. Sasa mizani ni nini? Mizani kwa lugha ya wenzetu ni kubalance. Ilipoitwa mizani kuwa ni mizani kwa sababu upande mmoja una kitu na upande mwingine una kitu, una balance pale. Balancing huleta uadilifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefanya amebalance, wala hakukuumba wewe akatia rula akakuchora jicho na hili na hili yawe sawa, lakini kabalance kila kitu, eh? Ukitembea hivyo unaonekana namna Mungu alivyobalance, eh? Wakati fulani tuliwahi kuzungumza hapa juu ya masikio ya mwanadamu. Wataalamu wanasema kwamba katika masikio kuna vikete, kete namba 1, kete namba 2, kete namba 3, viko ndani ya masikio. Mwanadamu anaweza akitembea hivi ukamuona na anavuta upande mmoja, kama ni gari tunasema linahitaji wheel alignment, yaani akitembea upande mmoja unavuta kizunguzungu. Anaweza kupimwa damu na vitu vyote, hana malaria, hana chochote, damu kiwango kiko sawa. Kumbe zile kete zilizokuwa huku moja imesogea mahala pake. Unaambiwa kwenye sikio namba 2 ile kete imesogea. Kwa hivyo hakuna dawa ya kukupa. Dawa ni kufanya mazoezi fulani ya kuzungusha kichwa kulia, kushoto, juu, chini kila siku. Wengine wanasema mpira huo unaurusha mpaka ile kete irudi mahali pake, tayari umebalance. Ukibalance, ukitembea kuna kizunguzungu chochote. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo uadilifu ni mizani, huwezi kuupata ila kwa kubalance. Alafu kuna neno haki, namba 4. Hakuna uadilifu bila haki. Nakuja swali kwamba sasa, kwani anayeainisha haki ni nani na anayesema hii ni batili ni nani? Ndipo inapokuja dhana ya social contract. Wenzetu wanasema watu wakikaa wakakubaliana jambo hili liwe hivi, atakayekwenda kinyume ndio amefanya dhulma, na uadilifu ni kufuata makubaliano ya jamii. Na ndio inakuja hata dhana ya demokrasia, ni kwamba wengi wanamchagua kiongozi. Kwa hivyo kwenye haki ndipo ambapo uadilifu unapatikana. Namba 4 hiyo. Tumesema usawa, tumesema insaf, tumesema mizani, tumesema haki, lakini kuna uhuru. Ni jambo la msingi sana, ili tutalidokeza wakati wake, nalo linahitajika. Baada ya kusema haya, nataka kila tutakapozungumza huko mbele uwe na majibu ya maswali haya. Kwanza, hicho kilichoelezwa katika aya au hadithi ni aina gani ya uadilifu? Je, ni uadilifu katika viumbe vya Mungu au katika sheria za Mungu au kwa mtu binafsi au katika jamii? Hiyo namba 1. Pili, utuambie kwamba ni mlango gani ambao Mungu kapitia hapa, insaha tabir au maasumi, katika kutuelezea uadilifu. Tumeupata uadilifu kwa usawa, kwa mizani, kwa insafu, au kupitia haki au kupitia uhuru. Tuko pamoja mpaka hapa? Nadhani tutaelewana zaidi nikisoma aya au riwaya alafu tupime. Kwa mfano, katika hadithi au katika aya ya Qur'an tunayoifahamu inasema hivi: wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, na usikurubie mali ya yatima ila kwa namna ambayo ni bora zaidi, nzuri. Kwa maana ya kwamba usitumie mali ya yatima ila kwa namna nzuri. Namna nzuri ni ipi? Naitumia kumsomesha, kumnunulia nguo, chakula. Kwa hiyo nimeikaribia mali ya yatima, lakini kwa namna nzuri, sio sina mhudumia mwenyewe mhusika, sio? Kisha Mungu anasema hata yablugha ashudda, ili akue aikute bwana. Anasema mpaka afikie ukomavu, kwamba sasa ni mtu Mwili umekuwa, akili imekuwa, anaweza kukabidhiwa. La taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, msile kwa israfu na kuharakisha wasikue, maanake wakikua wakishapevuka wakute ishakwisha. Msifanye hivyo. Kisha Mungu anasema wa auful kaila wal mizana bil qist. Nataka tuelewane hapa. Natimizeni kilo, yani vipimo, na mizani kwa uadilifu. Haya, mizani zipi? Mtu anaweza kusema mizani pakipimwa ni mchele ni sukari, timiza. Hatukatai, lakini ukishatimiza panapatikana na nini? Uadilifu. Uadilifu huo utapatikana kupitia mlango gani? Wa mizani, sio? Mizani ndio imetumika hapa kutupatia nini? Uadilifu katika vile vitu tulivyovitaja. Alafu suali ni kwamba ni aina gani ya uadilifu hiyo? Majibu, aina hiyo ni uadilifu wa kijamii, kwa sababu anayekwenda sokoni kununua sukari, kufanyiwa uadilifu ni kupimiwa kwa mizani ikabalance, kulia na kushoto vikaweza kubalance, akapewa ile kilo yake, kilo sawa sawa. Maanake ni muamala wa kijamii umetengeneza uadilifu kupitia mizani. Kwa hiyo ni al-adlu al-ijtima. Nadhani tuko pamoja hapa. Kwa hiyo aina ya uadilifu hapa ni uadilifu wa kijamii. Kisha Mungu anasema la tukallafu nafsan illa wusaha, nafsi ya binadamu, mwanadamu hawezi kupewa taklifu, wajibu wa kufanya ila kwa kadri ya wasaa wake, yani uwezo wake wa kufikia. Na kuuliza, hilo ni uadilifu si uadilifu? Kwamba Mungu anapokuamrisha jambo, anakuamrisha jambo ambalo unaliweza, hakupi jambo ambalo huliwezi. Ni uadilifu si uadilifu? Ni uadilifu. Lakini aina gani ya uadilifu? Katika sheria. Sheria za Mungu ni kwamba Mungu hakuambii fanya jambo fulani, usifanye jambo fulani, ili hali huwezi kabisa. Kwa lugha nyingine, maana ya uadilifu ni nini? Yadhau al-umura mawadhi'aha. Mungu anaposema fanya hili, ile sheria ameiweka mahala pake kwa mtu husika anayeweza kufanya. Huo ni uadilifu katika sheria ya Mungu. Kwa hivyo mambo yote tulioambiwa tuyafanye tunayaweza. Tena sio yale ya wajibu tu, hata ya sunna. Mwanadamu akiamua kila siku ahitimishe Qur'ani juzuu moja, kila siku aswali salatu leili, na ahakikishe miaka michache ijayo amehifadhi Qur'ani, ni jambo sio mustahili, sio muhali, linawezekana. Kwa hivyo ni yale ya wajibu na hata mustahabu. Ukiona mwanadamu anasema mimi siwezi, ni uvivu tu, kubweteka, lakini anaweza. Tumewahi kuzungumza miaka ya nyuma sana kwamba mwanadamu ana uwezo uliojificha, hajui kwamba anao mpaka apatwe na tatizo. Ndio maana Waswahili wanasema asiyejua kukimbia hajafukuzwa. Utamwona jitu ni jinene limejazia, lakini yakifikia mambo yameharibika, utaona kumbe ana mbio bwana, kumbe anaweza kukimbia bwana. Kwa hivyo kuna mambo mengine yanaibuka kutokana na hali. Ndio utaona yule ambaye Mungu alimnyima mikono, miguu yake inafanya kazi kwa namna ya ajabu. Haya, unajiuliza, na miguu nayo mtu anaweza kushonea? Kuna mtu Mungu kampa mtihani wa upofu, lakini ni fundi cherehani bwana, anampima mtu nguo na anamtolea kwa vipimo vizuri. Utagundua kwamba kumbe mwanadamu ana uwezo uliojificha mkubwa sana. Yani kama vile spare tire, anaweza kuutumia akitaka, lakini anatakiwa aamini kwamba anaweza. Sasa sisi wote hapa tumelimbikiza uwezo ambao katupa Mungu kwa kuamini hatuwezi, uwezo ule tutakufa nao, tutabweteka, tutakufa na uwezo huo, wakati ambapo tungejua tungeutumia. Sasa madhali hatujafa, bado tuko hai, tunaweza tukautumia bado. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Sasa tizama Mungu akisema katika aya hiyo, La tukallafu nafsan illa wusaha, nafsi haikalifishwi illa kwa wasaa na uwezo wake. Kuna mambo tunayaweza sana. Yoyote katika sisi aliyekaa hapa anaweza kuhifadhi Qur'ani kabla hajafa. Inshallah Mungu ana miaka michache alompa mbeleni, iwe inshallah ni mwaka mmoja anaweza. Ndio tuliwahi kusema kwamba ukitiwa jela, waliyadhu billah, ukaambiwa wewe umefungwa miaka 15, lakini unaruhusiwa kutoka muda wowote mradi tu uhifadhi Qur'ani. Nani atasema siwezi? Angekuwa ni Nasara angefanya na angehifadhi. Acha wewe Muislamu. Kwa hiyo suala hapa ni kwamba kuna mwingine miezi 6 tu atatoka bwana, kwa sababu yeye kila akilala akiamka ni aya tu mpaka Qur'ani yote yahifadhi, kisha atatoka. Sasa kumbe tunaweza, hakuna asiyeweza, sio? La tukallafu nafsan illa wusaha wa idha qultum fa'dilu, mtakaposema, mtakapozungumza fanyeni uadilifu. Haya, uadilifu katika kuzungumza, na kuuliza kwamba nini maana ya uadilifu katika maneno ya mtu. Rejea kwa Imam Ali, al-adlu yadh'u al-umura mawadhi'a, uadilifu unaweka mambo mahala pake. Ukipachika neno pasipohusika, hata kama ni la haki, hujafanya uadilifu. Ndio maana wenye hikma na busara hawasemisemi, wanachagua ya kusema, wanachagua pa kusema, wanachagua wa kumwambia pia. Kwa hivyo mwanadamu anapozungumza maneno sawa sawa, qaulan sadida waqulu linnasi husna, maneno mazuri, huwa amesema uadilifu, amesema kwa uadilifu. Unawaambia wenzako waqulu linnasi husna, na ukisema sema kwa uadilifu. Kwa hivyo kuna kusema kwa dhulma ikiwa maneno hujaweka mahala pake. Sasa kuna maneno, ndo hayo tunataka tuelewane. Kuna maneno ni haki. Haki si inapima uadilifu jamaa? Haki inapima uadilifu, lakini umeyasema mahala sio pake, itakuwa ni uadilifu? Sio uadilifu. Kwamba jambo hili bwana mkweli, lakini sio namna ulivyolizungumza, sio namna ulivyolileta, sio wakati wake. Kwamba lingesemwa kesho ni bora kuliko kusema leo. Lingesemwa jana ingekuwa ni bora kuliko leo, kwa sababu leo linaturejesha katika matatizo ya jana. Lakini lile lile ni lile lile jana liliposemwa, wewe unakuja kulisema leo, unaambiwa kwamba hili la jana lingesemwa jana ni bora kuliko leo, leo linaleta matatizo. Lakini je, ni haki? Si haki? Ni haki, lakini umeliweka mahala pake? Hapana. Nadhani tumeelewana. Tumalizie hii aya. Anasema wa idha qultum fa'dilu, mtakaposema basi fanyeni uadilifu, na uadilifu huo fanyeni walau kana dha qurba, hata kama ni kwa watu wenye ukaribu. Kwa lugha nyingine, hata kama ni mtu wako wa karibu atadhurika, basi zingatia uadilifu, usimzingatie yeye. Na hayo tutakayoona kwa Imam Ali katika riwaya mbalimbali. Wa biahdi llahi awfu, na ahadi ya Mwenyezi Mungu tekelezeni. Maanake maamrisho yake kuyatekeleza ni uadilifu. Kuswali, kuhiji, kutoa zaka kadiri Mungu alivyoamrisha. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, hayo ndiyo Mungu alokuamrisheni kwayo ili muweze kukumbuka, muweze kuyajua. Leo tutakomea hapa, lakini kwa matarajio kesho tutatizama aya nyingine, namna gani Mungu anafafanua uadilifu, alafu katika riwaya hasa zinazomhusu Imamu Ali zaidi na wasia wa Imamu Ali kwa al-Imamu al-Hasan kuhusu mambo ya uadilifu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.